Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
For the better part of this year, ordinary Kenyan and the political clout are on the campaign mood. This has been prolonged due to the nullification of the August 8th election results. Today, Global TV talks to a local cloth vendor who will tell us how she's coping with her business. My name is Charlene Rogers. Let's check this out.
Okay, kwa majina naitwa Anita John, nafanya kazi ya kuuza nguo za watoto za mtumba.
Me, I'm starting to see that things are not the same. Lately,
Changamoto zenye huwanga tunapitia sisi wanabiashara especially women ni kwamba saa zingine tunaenda sokoni tunanunua vitu kwa bei kali, na tukikuja kuuza watu hawaelewi, tumetumia muda wetu na tumetumia fare kwenda sokoni kuleta manguo, wanataka tuwauzie kulingana na vyenye tumenunua kwa soko. Na changamoto ingine ni kwamba watu wana take advantage of the work you do, like especially men. Wakikuja kununua kwako, wanaanza kuona wewe uko na mashida mingi kwa ile kazi yenye unafanya, wanaanza kukuambia, wanaweza kukuwekea kazi ingine nzuri, wanasahau ya kwamba wewe ni mwanabiashara kama mwingine. Kitu ingine ni kwa customers. Customer anaweza kuja awe ni customer wako mzuri for some time, alafu after some time mkizoeana, anakuja anachukua manguo na anaenda kabisa. Kwa hivyo sasa ameenda na stock yako. Sasa kurudisha hiyo stock ni ngumu.
he never once even touched his blade, and no response, he just went.
Okay, kwa watu kama sisi wenye biashara ndogo ndogo, tungeuliza gavana wetu kama anaweza kutujengea stores, ndio at least tuwe tunafungia vitu zetu na ndio mali yetu iwe safe. Ndio hata customer wakikuja kununua, wao wanakuja pahali ambapo ni convenient na wanatupata pahali pamoja.
Said I'm tired of all these ups and downs, yeah. I need to know, is it cheating?
Okay, ile advice yenye naweza kupatia wasichana wadogo ambao hawana kazi, juu kupata white collar job siku hizi ni ngumu sana. Mi ningewahimiza ya kwamba at least waanzie kidogo, watafute pesa kidogo, mtu aende kwa soko atafute kitu yenye anaweza fanya, hata kama ni kuuza mboga, kazi ni kazi, mradi inakupatia chakula ya kila siku. So ningewahimiza wasikae kwa nyumba na wasitegemee watu wengine. Pesa yako ni pesa yako.
What do you think?
Okay, mimi huwanga natamani mambo mingi sana katika maisha yangu, ile ambayo inaweza kunidumisha kimaisha. Like sipendelei sana kuuza hizi nguo zenye nimeuza kwa muda mrefu. Ningependa at least kupanua mawazo yangu kwa mambo zingine. Like huwanga naomba Mungu sana na ni matumaini yangu ya kwamba in future kama naweza pata pesa naweza kufungua children's home, niweze kusaidia wale watoto ambao hawajiwezi, watoto mayatima na wale watoto ambao wazazi wao hawawezi kuwatoshelesha mahitaji yao, hata kama ni kidogo. At least ningependa kitu kama hiyo.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.